Eneo hili linalindwa na mitambo maalum ya kusambaza vibes, maokoto na zote top news. Hii ni Amplifier ya Clouds FM. Sauti hii ni ya Millard Ayo na hapa ndio mjengoni The People Station, popote pale ulipo. Special thanks kwako. Jioni kaa hii, Friday kaa hii, tuko pamoja mpaka saa 12. Nataka nikwambie tu Yahya Njenge yuko in the house tayari. Yahya Njenge kwa ajili ya page namba 3. Alright, tuko kwenye page namba 3 sasa hivi na Yahya Njenge.
Yes brother. E bwana, yeah, kabisa kabisa, na ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli leo asubuhi nilikuwa naangalia 360.
Umuhimu wa mashabiki kwenye club. Yeah.
Wakati 360 inaendelea, kulikuwa kuna mgeni pale, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, na nakumbuka pamoja na mambo mengine katika yale ambayo ameyazungumza, miongoni mwa vitu muhimu sana ambavyo alikuwa anajaribu kuvizungumza ni kuendelea kuwafanya mashabiki ama kuwashawishi mashabiki wa Simba wasahau yaliyopita. Maisha yanatakiwa kuendelea, kesho wajitokeze kuisapoti Simba itakavyokuwa inashuka dimbani kwenye mechi yao dhidi ya ASEC Mimosas ya kule Ivory Coast. Moja kati ya mechi ngumu ambayo yeye anaamini Simba inawahitaji sana mashabiki wake katika kipindi hiki. Sasa story ya Ahmed na namna ambavyo anapambana na mashabiki wa Simba imenifanya nikumbuke mambo kadha wa kadha katika mchezo huu wa mpira, especially kwenye nafasi ya mshabiki kwenye kuifanya timu yake iweze kupata kile ambacho inahitaji.
Uh-huh.
Unajua, inawezekana mchezo wa mpira ama sio, inawezekana mchezo wa mpira haujaanzia barani Afrika.
Yeah.
Soka imeanzia huko kwa wenzetu, imeanzia barani Ulaya naweza kusema. Sasa kwa sababu haikuanzia kwetu, wale ambao soka imeanzia kwao wanaona umuhimu mkubwa sana wa mashabiki.
Mm-hmm.
Maana yake kwa namna yoyote ile lazima na sisi tutembee katika ile njia, kwa maana ya mpira unachezwa kwa ajili ya mashabiki, lazima hilo tulifahamu. Nakumbuka moja ya story ambazo Sir Alex Ferguson, inasemekana ni story ambayo Patrice Evra aliwahi kuisimulia kama miaka mitatu iliyopita hivi Millard.
Yeah.
Evra alisimulia mkasa mmoja wakati akiwa anaichezea Manchester United. Wakati huo wakiwa wako pre-season, ilikuwa ni mwaka 2007, wako kwenye pre-season.
Yeah.
Wameshafanya mazoezi. Unajua mazoezi ya pre-season yanakuwa magumu tofauti na pale msimu unapokuwa umeanza, kwa sababu pale ndio nyakati ambazo wachezaji wanatafuta ile fitness yao haswa.
Uh-huh.
Sasa wakati wakiwa kwenye mapambano, wameshafanya mazoezi, wachezaji wamechoka, wanaingia kwenye basi kurejea hotelini. Sasa wakati wako wanalielekea lile basi, mashabiki, unajua mara nyingi pre-season wenzetu wanafanya nje ya nchi zao. Sasa mashabiki wa United wakawa wamepanga mistari pembeni kuwasubiri wachezaji ili wawape zile autograph zao zile ambazo huwa wana sign wachezaji.
A sign.
Sasa wachezaji wamechoka, wamefanya mazoezi magumu, wakawa hakukuwa na mchezaji ambaye alikuwa na time na wale mashabiki. Kila mtu akawa anaingia zake kwenye basi.
Mm-hmm. Uh-huh.
Mtu wa mwisho kwenye ule msafara alikuwa mwenyewe Sir Alex Ferguson, ambaye anasema Evra alisimama Ferguson kwa zaidi ya dakika 45, akawa anasaini kila ambacho anapewa na shabiki.
Mm.
Aliyeleta jezi Ferguson anasaini, ambaye ameleta kitabu Ferguson atasaini, chochote utakachofanya yeye atatoa ile huduma ya kusaini kwa zaidi ya dakika 45, kitu ambacho kikamfanya Patrice Evra anasema akiwa kwenye gari akawa anawaambia wenzake, mnamuona bosi anachokifanya, tujue leo umu mtiti utazuka tu akifika, ngojeni tuone.
Mm. Mm.
Na kweli dakika chache baadaye Ferguson alivyoingia kwenye gari aliwafokea sana wachezaji wake na akawaambia, nyinyi mnacheza kwa ajili ya wale mashabiki.
Eh. Mm.
Wale mashabiki ndio wanaolipa mishahara yenu nyinyi, kwa sababu wale ndio wanaoingia viwanjani, wale ndio wanaonunua bidhaa za Man United na vitu vingine vyote. Kwa hiyo naomba kila mchezaji ashuke kwenye gari, muende mkafanye mkasaini zile autograph na jezi na kila kitu ambazo mashabiki wamekuja nazo.
Mm. Bwana.
Wachezaji wote ikabidi washuke wafanye zoezi la kusaini. Ferguson amekaa kwenye gari anawasubiri. Zaidi ya nusu saa imepita, wachezaji wanatoa hiyo huduma na wakarudi kwenye gari, maisha yakaendelea. Sasa hii story inatupa picha Millard kwamba ni kwa namna gani mashabiki ni watu muhimu sana kwenye mchezo wa soka.
Mm.
Mashabiki wao wenyewe wanapaswa kujua umuhimu wao, wachezaji pia wanapaswa kujua umuhimu wa mashabiki wao. Hii story inatuonyesha ni kwa namna gani mwalimu aliamua kuwadhihirishia wachezaji kwamba hawa watu mnaowadharau ni watu muhimu.
Yeah.
Lakini pia kuna story inayomhitaji shabiki Atambue pia umuhimu wa kuisupport timu yake. Unajua tunaelekea kwenye weekend ambayo usiku wa leo Young Africans anapeperusha bendera kule Algeria dhidi ya Belouizdad. Kesho Simba dhidi ya ASEC. Maana yake ni kwamba mashabiki wanapaswa pia kujua na wao kwamba kuna pati ambayo wanatakiwa kuicheza kwa ajili ya kuhakikisha timu zao zinakwenda katika mechi zikiwa zina hope, kama ambavyo sasa hivi Simba ametoka kupitia msukosuko, lakini mashabiki pia kwa nafasi yao wanapaswa kuwapa hope wachezaji kuelekea katika mechi ya siku kama hiyo ya kesho dhidi ya ASEC Mimosas. Kule nchini Brazil, Millard, kuna story ya shabiki mmoja wa soka ambaye anaitwa Thiago Rek. Huyu Thiago Rek ni shabiki wa klabu ya Santa Cruz do Sul ambayo inashiriki madaraja ya chini nchini Brazil. Story yake ilianzia mwaka 2012. Aliwahi kwenda katika mechi moja ya away ya klabu yake ambayo walikuwa wanacheza dhidi ya Gremio. Ilikuwa ni mechi ambayo wanatafuta nafasi ya kupanda daraja. Ilikuwa ni mechi ngumu ambayo mashabiki wengine walikata tamaa. Uwanja mzima inasemekana kulikuwa kuna mashabiki wa Gremio, isipokuwa yeye peke yake ndo alikuwa ni shabiki wa Santa Cruz do Sul. Peke yake, shabiki mmoja tu alikuwepo uwanjani, alionyesha uaminifu mkubwa sana kwa timu yake, aliisupport 100% na mambo hayakuwa mazuri kwa siku ile. Lakini hivi tunavyozungumza, huyo shabiki kwa maana ya Thiago Rek sasa hivi yeye ndio president wa klabu ya Santa Cruz do Sul.
Bana.
Yeah, baada ya tukio hilo la mwaka 2012 walimpa position wa management ya Santa Cruz, wakaona huyu anastahili kupewa eneo la mahusiano, anaweza akawa ni ushawishi mzuri kwa mashabiki wengine pia. Baada ya hiyo nafasi kaitumikia vizuri, kasonga mbele, kaendelea kuwa na commitment kwenye kile anachokifanya. Mwisho wa siku amefikia level ya kuwa president, na mwaka huu 2023 klabu ya Santa Cruz do Sul imeshinda taji lake la kwanza baada ya miaka 107, yeye akiwa ni president wa club.
Yeah.
Unapata picha, alikuwa committed, ameipenda timu yake, anaisupport timu yake na imefikia level ameifikisha timu yake kwenye kilele cha mafanikio akiwa kama president.
Bana.
Nadhani hii inapaswa kutufunza sisi mashabiki wa soka wa Tanzania kwamba shabiki ana position yake, anatakiwa kutambua kwamba ana position ambayo hapaswi kujichukulia poa. Lakini vile vile kwa wachezaji na management za timu hazipaswi kuichukulia poa nafasi ya mshabiki ambaye anajitokeza uwanjani na ambaye ananunua bidhaa za club. Mfano wa mwisho nitakupa mfano wa klabu ya Pyramids ya nchini Misri, miongoni mwa klabu ambayo katika klabu zenye thamani kubwa sasa hivi Afrika, Pyramids ni miongoni mwayo kwa sababu imefanya usajili wa wachezaji wengi wa gharama kubwa, ina fedha nyingi, ni klabu ambayo haina shida ya kifedha. Shida yake Pyramids ni moja tu, haina mashabiki.
Yeah.
Na ni miongoni mwa vikwazo ambavyo vinaifanya ishindwe kufikia kilele cha mafanikio, kwa sababu wamekuwa wakiwekeza sana uwanjani mpaka ilifika wakati mwaka 2019 Pyramids ilikuwa inalazimika kulipa mashabiki waweze kujaa katika viwanja vyao.
I said.
Yeah, wanapocheza mechi home wanalipa mashabiki bwana, wanatoa jezi za bure ili mradi mashabiki waje uwanjani wapate kile ambacho lile vibe la mashabiki ambalo wao wanaamini litasaidia kuwapa hamasa wachezaji. Unapata picha hapo Millard, mashabiki ni muhimu kiasi gani.
Yeah. Kabisa.
Mamelodi Sundowns ni timu ambayo ina mafanikio makubwa kwa siku za karibuni, ina mataji na nini, lakini ukiangalia kwenye crucial mechi nyingi ambazo wanacheza kule South Africa, wanalazimika kuruhusu mashabiki waingie bure kwa sababu hawana mashabiki wa kwao binafsi. South Africa mashabiki wamegawanyika kwa mbili, ni Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Ndio timu ambazo zina power zimegawana mashabiki. Kwa hiyo Mamelodi wanalazimika kutumia nguvu kubwa sana kufanya mechi zao ziweze kuwa na mvuto, ziweze kuwafanya mashabiki waje viwanjani. Kwa hiyo haya ndio maneno yangu machache kwa leo ambayo yawape picha mashabiki wao kuwa ni muhimu kwa timu zao, timu zao zinawahitaji wakati wote. Lakini vilabu pia, mchezaji hapaswi kunyanyua mabega juu mbele ya shabiki. Mashabiki ni watu muhimu sana.
Yahya Njenge, umetisha sana.
Shukran sana brother.
Wakikukosa kwenye radio wanakupataje?
Wananipata kupitia Yahya Njenge Instagram, Twitter pia huko tunapatikana.
All right, brother. Shukran sana. Hiyo ni page namba 3 kwenye countdown ya Amplifier. Mimi naitwa Millard Ayo na hapa ndo mjengoni Mawinguni Clouds FM. Ni aje, ni vipi? Haijalishi uko sehemu gani, habari zenu Tabora ni 88.0, mkoa jirani hapo KG, Kigoma ni 89.3. Countdown ya Amplifier kwenye page namba 4 ndio kituo kinachofuata.